Uandaaji wa mambo ya Miss kuna procedures zake, kuna taratibu zake. Baada ya mimi kuandaa Miss Kanda ya Ziwa, hawa mabinti wanatakiwa waende wakashiriki Miss Taifa ambapo ni Miss Tanzania. Kwa mpaka sasa wanaendelea na procedure zao, kuna arrangement. Itakaporudi tena ndio naweza nikachukua kibali nikaandaa. So mpaka mwaka huu, mwaka jana imetokea changamoto kidogo, haikuweza kufanyika. I think mwaka huu itafanyika Miss Taifa, yes, ambao after kitaifa ndio wanaenda Miss World, Miss Dunia.
Kitaifa. Okay.
So tupo hapo katikati hapo.
Kwa bado wale washiriki wako wapo na wameshaenda kitaifa.
Yeah, wapo.
Kitaifa bado kwa sababu haijafanyika.
Bado. Yes.
Kwa wanaweza katoka pale kama wakifanikiwa waende mbele tena. Kwa tena ikirudi ndio tutaendelea.
Yes. Yes, ndio nikachukua tena kibali nikaandaa. Kwa hiyo within that time nasubiri na process zingine wanaendelea kule. Maana mimi kazi yangu nishaimaliza. Miss Lake Zone nishaimaliza. Sasa wao huko wahusika Miss Tanzania, Miss Taifa ndio wanaendelea na warembo, walishawapeleka, nishawakabidhi.
Wadada ni wajuaji, kipindi unawakusanya au kupata changamoto, hajawahi kushiriki, hajawahi kuwa Miss, like let's say tuseme kama Sepetu anaweza kaandaa kitu kwa sababu ana experience. Wewe ukupata changamoto za kumwambia mdada fanya hivi, fanya hivi, akwambia wewe mwenyewe hujawahi kufanya kitu kama hicho.
Obviously sijakutana na changamoto kiasi hiko sana, kwa sababu nakumbuka watu niliokuwa nimepatana nao, niliowachagua, waliopendekezwa walikuwa ni very smart na walikuwa wasikilizaji sana, na ndio maana yani ungeona tu changamoto yote inatokea, ungesikia some scandals hiki na kile, lakini nilikutana na watu ambao vichwa vimetulia na walikuwa wanamaanisha kuja pale kujitafuta, kuangalia way ya forward ya wao kwenda mbele.
Wazuri. Kwa hiyo hii tuitegemee itaendelea. Stop kama model.
Yes. Yes, inshallah.
Mwaka huu au mwaka unaofuata chochote kinawezekana.
Muda wote tu, muda wote.
Okay. Sawa. Na natamani fahamu sasa kwenye kipindi unafanya changamoto gani unakutana nayo kubwa wewe kama mwanzilishi wa lile wazo ukasema da, mimi naona tuachie hapa. Yaani mimi kweli akili imechoka. Ilikuwa ni wilaya gani au sehemu gani?
Upande wa modeling wa Lake Zone.
No, kwenye hili like,
Lake Zone changamoto kubwa ilikuwa ni ya kifedha na ushawishi. Yes.
kwa kila kitu ambacho mtu anakifanya lazima ulipata hasara, ulipata faida.
Katikati hapo.
Mbali na jina.
Katikati hapo, kwa sababu by the way mimi target yangu haikuwa faida ya kipesa. Kwa sababu nilikuwa nataka kujijenga, kujipa ukomavu, kutambua fursa, kwa sababu ni mara ya kwanza nilikuwa nafanya course kutegemea ile kwamba nifanikiwe nipate kikubwa.
So ilikuwa 50 kwa 50.
Ilikuwa 50 kwa 50.
Okay.
Lakini kubwa ni kwamba nilikuwa nimewafikia walengwa, yani target kwamba niwafikie walengwa nisogeze sehemu fulani, kwamba Rose ilikuwa ni chanzo cha kumsogeza mtu sehemu fulani basi.
Changamoto nyingine ambayo naikutana nayo kwenye Miss, hususan kwenye waandaaji, inatokea kwamba dada ambao uko nao wale matajiri ambao wanatoa sapampa huwa wana DM au kuwatafuta kuambia kwamba namhitaji mdada fulani. Hii ilitokea kwako?
Changamoto kama hizo zipo.
Na ilikuwa ikitokea unafanyaje?
Nilikuwa nasimamia msimamo wangu kwa sababu mimi ndo director, mimi ndo mwenye.
Kusikiliza na watafuta.
Yes.
Kwa simamia?
Nilikuwa nasimamia msimamo wangu, mimi nilikuwa na taratibu zangu. Yaani maana nasema unapoanzisha kitu lazima uwe na malengo, taratibu zako.
Ukweli kuangalia pesa useme hapana, ngoja nichukue pesa.
Hapana. Kama ningekuwa ndivyo ningeshafanikiwa sana siku nyingi.
Ndio
Yes.
Na kuna baadhi ya story ambayo pia nilipata. Au unatafutwa sana by the way na wasanii, lakini pia na viongozi. Hii kwako inakupa changamoto kubwa sana.
Yaani wanatafuta kwa maana gani?
Yaani wao wanaweza kuwa wanakutafuta kwa njia hizi, kufanya kazi au kimahusiano. Hii haikupi changamoto kubwa sana?
Kama ni kikazi, kwa sasa hivi sijaangalia, yani sijageukia upande wa kufanya mambo ya muziki huko, siko interested. Kwa hiyo lakini nadhani tunaweza tukafanya kazi mbalimbali, kuandaa matukio kadhalika, na nafahamiana na wengi wakubwa, lakini kwa sasa hivi sidhani kama ni muda sahihi wa kuwa nao close sana, kwa sababu we have nothing to do. Yes.
Okay. Na kimahusiano
Kimahusiano hapana.
kabisa.
Yes, ishatokea lakini
Maana mimi kwenye list kabisa ukichunguza chunguza hamna kweli hata mmoja kwa ma celebrity.
hamna. Hapana.
Hapana.
Hujawahi kutoka na celebrity yote, msanii yote?
Hapana.
Kweli?
Hapana.
Kuna watu kama atakuwa na hawaamini kwa sababu the way muonekano, lakini pia na issue ambazo unazifanya then na hao watu.
Kwa nini? Don't judge book by its cover.
Wow, sio mimi.
Sawa, hata wao pia. Sivyo, yani muonekano haumaanishi kwamba unatakiwa date na kila mtu. Au ukiwa mzuri unatakiwa date na watu wakubwa au wenye pesa. Hapana. Unaweza ukawa mzuri na ukaishi maisha yako.
Ukaribu wako wewe na Nay wa Mitego
Sina ukaribu nao wote.
Darasa.
Sina ukaribu nao wote.
Toka mwanzo mpaka sasa?
Hapana.
Kweli?
Yes.
So kwa mtu ambaye hii nimekuuliza kwa sababu ya kitu kimoja, baadhi ya wadada wanapata maarufu kama wewe vile wanaingia kwenye modeling na pia wanaandaa kifua kama hizo select zone, lakini baadaye wanatumia lile jina lao kuweza kujiengage kwa wasanii, aidha wapate umaarufu. Wewe umekaa mjini, dramas kama hizo zipo, na mwisho siku aidha kuna kupata au kuna kukosa. Nilitaka hilo ulizungumzia, maana yake wewe tayari kuna side umeshapita.
Okay, kwa upande wangu naweza nikasema kila kitu kina wakati wake. Cha kwanza. Alafu sio kila kitu unavyokiona ndivyo kilivyo. Mimi kwenye maisha yangu nishazoea kuchukulia kila kitu kawaida. Hata kama kinanizidi sina, lakini ku calm down moyo wako, nafsi yako ni jambo la msingi sana, kwa sababu itacontrol kwenye vitu vingi sana ikiwemo tamaa. Sasa sisi mabinti tunatafuta, ndio tunatoka kwa familia duni maskini, lakini haimaanishi kwamba ukitoka familia maskini ufanye njia tofauti ufikie malengo yako. Wasanii ni kama group, ni special group kwenye nchi. Ni sawa sana mimi ambaye naandaa event. Naweza nikaitwa msanii, lakini sisi siimbi. Mimi issue yangu ile naekeza kwenye mambo mengine, na yeye pia anawekeza yake kwenye muziki na kadhalika. Si umenielewa? So mimi naona ni watu tu wa kawaida, sema tumewa specialize kwamba ni wanatupa burudani na ni watu ambao pia wanajitafuta na harakati zao, tunawaheshimu kama walivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea maybe kuna kazi inaweza ikatuengage kati ya mimi na msanii, ndio tunaweza tukakutana. Mimi obvious napenda sana kazi. Yaani napenda sana kuwa na sababu. Kwa nini niko na wewe hapa leo? Kwa nini tunazungumza? Kwa nini tumefahamiana? Na unaangalia ni benefit kwangu na benefit nini? Umeona, naingiza nini kwenye maisha yangu au kwenye harakati zangu, naingiza shilingi ngapi? Inaweza isiwe kazi, pengine mawazo. Masuala ya mahusiano ni masuala ya maamuzi, huwezi muamulia mtu. Umeona? Yeye unaweza ukakutana labda kama hivyo umesema darasa au mtu mwingine. Udate na mtu sio tatizo. Ni masuala ya mtu binafsi, maana ni mambo ya mtu binafsi. Ila sasa simaanishi kwamba nikiwa mzuri itanibidi mimi nidate na huyu, kesho nidate na msanii huyu. Hapana. Kwa upande wangu mimi haiko.
Hivi uzuri pia ni mtaji kwa mwanamke?
Naweza nikasema kwa generation ya sasa hivi ndivyo inavyochukuliwa.
Wewe sasa kwa mentality yako, uzuri kwa mwanamke ni mtaji?
50-50. 50-50, sio Mungu. 50-50 kabisa.
Kwa nini?
Hatulingani kwa sababu kuna ndio unajua kwenye jamii tunayoishi ndio tunakutana navyo tunaviona. Mimi sio muongo. Kuna watu kupitia uzuri anaishi, ana survive maisha yake anaenda, na kuna wewe ambaye hauna uzuri, ili pia ukatumia mindset yako au ukatumia akili yako ukaichanganya na nini na nini na maisha yako yakaenda. Kwa hiyo mimi naonaga ni 50-50 na hatufanani pia kwenye utafutaji. Kuna mwingine mambo yake huku ana mkono wa mtu kupitia uzuri wake anang'aa mjini.
Kwa wewe mdada mweupe na mweusi, naona afadhali uko wapi?
Mimi kwa kweli sema tu mweupe.
Mweupe.
Mweupe. Sasa mimi natetea upande wangu kwa kweli.
Ni sawa.
Sasa nijikatae kweli?
Weusi hapana,
Ya, kiasi fulani.
lakini si sana. Nyie bado mnaokolewa na rangi, sio?
Sote watu okolewe jamani. Hatuokolewe pia na mindset.
Mtu.
Yes. Yeah.
Okay. Na kupitia sasa mfano uzuri wako, nahisi na hii umekutana nayo sana. Uzuri wako vile ambavyo
Ndio.
inakupa changamoto kubwa sana, aidha kusumbuliwa na watu ambao wenye pesa zao, lakini pia mbali na hapo watu ambao wana hali ya chini ambao zao kusema kwamba yule usimuone anaendesha gari, ana biashara zake, ni wanaume. Hii unakutana nayo sana.
Ni kweli nakutana nayo sana.
Okay.
Na ukikutana nayo hii sasa unafanya nini?
Naweza nikasema asilimia hii ipo kwa mabinti sana sana. Unajua kila kitu kina mwanzo. Hata mpaka mtu anafika darasa la saba alianzia la kwanza. Unapomwona mtu amepiga hatua fulani au kumuona muda mrefu akaja kuibuka na kitu fulani, kuna struggle nyuma yake zilifanyika. Ndio maana yani sasa kujua sana struggle ni kwa njia njema alifanya, njia mbaya sasa hizo ni yeye mwenyewe. Ila jua kuna hustling zilifanyika. For example mimi wengi wanafahamu hivyo kwenye mitandao na nini na nini, lakini behind wengi hawanijui deep sana. Simenielewa? Mimi ni mtu ambaye napambana sana sana, tofauti na mapicha yanavyoonekana na videos na nini.
Sababu kuna watu wanajua kwamba najua kivipi?
Ndio.
Modeling tayari.
Yeah.
Kutoka hapa akaingia Miss Lake Zone. Huyu hapo sasa hivi anasukuma ndinga, anavaa wigi la kama unavaa shilingi ngapi?
100,000.
100,000, umeelewa? Kuna mdada mwingine ukimtamkia 100,000, eti wigi tu 100,000, kitu kama hicho. Mindset zao zinakuwa hivyo. Sasa tukitaka tuwaondoe wasiamini kwamba ile gari anayosukuma kuna mkono wa mwanaume, ile biashara alionayo si, yaani kuna mindset ambazo ziko hivyo, nafikiri umekutana nayo sana. Tunaiondoa vipi hiyo kitu?
Kuiondoa sasa hapo nahisi tu mimi naweza tu nikasema ni mtu tu kuanzia pale alipo, kuwa na plan. Kila kitu ni plan, hakiji tu yani from nowhere. Hata hiyo gari kuja au nyumba kuja au maisha mazuri kuja yana safari. Simeelewa? Uvumilivu pia. Mimi sikuanza leo, no, nimeanza modeling, nimesoma, nimekuja nikafanya Miss Lake Zone. Sio kwamba nilikuwa sipitii changamoto, sio kwamba nilikuwa sioni au nini. Sasa haya unayoona ndo matunda ya yale niliyokuwa nayafanya. Kwa nini kipindi kile nasoma nisingenunua gari? Kwa nini kipindi kile niko darasa la saba nisingeweza kununua? Kwa sababu ni lazima kuna njia ningezipitia ili niweze kutengeneza hii leo iliyopo hapa, hata pengine kesho, kesho kutwa. Kwa kila kitu kina sababu, kila kitu kina mwanzo. Mwanzo hata kama unaweza ukaanzia na tusipende kujicategorize, yani kwamba mimi siwezi kufanya hiki. Yani mimi siwezi kuuza matunda, mimi siwezi kuuza chai, mimi siwezi sijui kufanya nini. Yani tunapenda sana kubagua kazi, lakini jua kile kitu kidogo ndio huleta kitu kikubwa. Unaanza nacho kidogo, kuuza mikate, kufanya hata kama ni kazi somewhere, kuajiriwa na nini, lakini mipango, yani ukishakuwa nacho kile, kiwekee plan, kiwekee malengo, unaanzia hapo. Kwa mpaka mimi hata pia hapa nafika nilikuwa na stages, nijua nikifanya modeling nikaona kitu ambacho kinaweza kikaingiana ingiana na modeling, nikafanya mambo ya Miss Lake Zone kwenye kejo, maana Miss Lake Zone mambo ya fashion aina tofauti. Nikatoka hapo, nowadays nimekuja kuinvest kwa nini mambo ya nguo na kadhalika. Kwa hiyo mimi natembea na flow ambayo najua hii nikienda nayo pengine itanitoa, pengine itanifanya nipige hatua fulani. So ni plan ya tangia mwanzo.
Mfano sasa, kwa mtu ambaye anasema katika kile ambacho unakifanya wewe kuna mkono wa mwanaume au wanaume, una nini cha kumjibu kupitia interview hii?
Sasa ni kwangu mimi au kwa watu?
Zungumzia kwako wewe.
Kwangu mimi siwezi kukataa. Maana hata mzee wangu pia ni mwanaume jamani. Si baba, baba kwani ni nani? Baba yangu pia ameweka support yake. Asingeka support kwenye kusoma isingekuwepo hapa. Sio, nielewa, lakini pia nikiachana hiyo matani, kila mtu kwenye maisha ana support yake. Huwezi aiweze, yani sasa hiyo inategemea ina support vipi, hapa amesupport nani, sababu asupport imekuwaje, akasupport hiyo sasa ndio kila mtu anajua imekuwaje.
Ila kila mtu
Kila mtu ana support. Kwa sababu umesoma, utasoma kwa mikono ya mzazi, ya shangazi, binamu. Utapata ajira, mshikaji amekuconnect. Tayari kuna mkono wake au kuna njia yake ameitumia hapo.
Kuna mkono wa mtu.
Yaani unajua ni vile tu ukweli waga ni mchungu. Yaani mpaka unafika, unapambana, unatajirika, unafanya nini, hata ambao wananizidi hata mimi. Kuna support ya mtu nyuma. Lakini sasa kujua sasa amesupport kwa sababu ya hapa, amesupport kivipi, kimahusiano, kikazi, kihuruma, kinini, hivyo.
Na nani? Kwa mwenye akili hapo atakuwa ameshaelewa sasa ndio hivyo.
Yeah.
Sasa tuje kwenye Tarime ambayo ndio umezaliwa. Tarime ya kipindi kile ambacho yeye mnakuwa na hii Tarime. Wewe sio mtu ambaye unakaa Tarime sana.
Yeah.
Niseme kweli. Kaa nje na Tarime. Tarime ya kipindi kile na Tarime ya sasa hivi, unaiona kuna tofauti gani hususan kwa mabinti? Lifestyle zao,
Naweza nikasema Tarime kwanza kwa kwanza, cha kwanza inakuwa sio kama zamani, lakini cha pili kuzungumzia kwa upande wa mabinti, asilimia kubwa naona wengi sasa hivi wanajiengage kwenye kupambana, sio tena kama ile wanazalishwa wanaolewa mapema. Kuna zile sifa kipindi kile, sio sifa, ni obviously wengine wanakeketwa na nini na nini, au wengine walikuwa utakiwa kwenda mjini kupambana. Siku hizi hata wazazi wanaruhusu watu mabinti zao wakajitafute mjini. Haya, kimaamuzi, zamani ilikuwa familia ndio inakuamulia kila kitu, binti uolewe na mtu fulani, usiishi hivi. Lakini sasa hivi mindset za watu huku naona zimekuwa, kwa sababu pia kuna mwingiliano wa wageni wanakuja, watu wa Dar es Salaam, watu wa mikoani na kadhalika. So mimi naona kikubwa Tarime imekuwa, lakini kwa upande pia mabinti naona sasa hivi watu wanapambana. Yes, wanapambana kwa njia tofauti tofauti. Sasa yes, kuna mwingine anachagua njia ambayo kwake ni sahihi itamfikisha hivyo.
Kwa hii issue ambayo kubwa inaendelea kwa hapa Tarime, baadhi ya mabinti, tuseme asilimia, baadhi ya mabinti wengi kuweza kutumia miili yao kama kujiingizia kipato. Wewe na nini kwao? Ni bora sio mwanaume mmoja, awe na wanaume huyu awe ni wakodi, huyu awe kunifungulia biashara, yule pale awe wa bill na vitu kama hivyo. Unalizungumzia vipi?
Mimi naweza nikasema kwenye maisha kuna safari ndefu jamani. Unajua mpaka mtu anafikia maamuzi ya kufanya kitu fulani, huwezi jua behind nini kina msibu. Kila mtu anapenda maisha mazuri, kila mtu anatamani kufika sehemu, ila sasa maisha tunayoishi, tulipotoka, tulipokuzwa, cycle yetu, watu tunaozunguka nao, wanaofanya maamuzi, yani asilimia kubwa ndio wanaopelekea maamuzi ya maisha, tuishi maisha fulani. So mimi simjaji mtu anayefanya hivyo kwamba anafanya kwa makusudi, nasema afanye kwa makusudi, ila kuna sababu behind, pengine nyumbani, kazi, pengine labda kupata elimu ya kusoma. Na sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa mpaka usome upate kazi sehemu fulani kwa ajili ya sote anafanyaje? Lakini sio, sipigii debe kwamba ni kitu kizuri, sio kitu kizuri, lakini utafuta tu namna ya kuadjust. Madada zangu wengine, madada zangu wengine, wadogo zangu, maisha bila kufanya hivyo vitu inawezekana, inawezekana sana tu.